Sasa hivi sio kila show tu Dar es Salaam naweza nikaperform.
Yeah.
Kuna show zingine siwezi kuperform kabisa. Either nifanye mwenyewe au iwe fiesta. Yaani ndio ipo hivyo.
Mm.
Kwa show zingine mimi naweza siperform tu kabisa Dar es Salaam. Kukiona paka watu nimekubaliana nimeperform, basi ujue ya chambi chambi, ujue zipo vizuri.
Yeah, speaking of that, yeah. Ukiacha
Bana mimi nina swali hapo. Ni kitu gani ambacho unaangalia?
Cha kwanza maandalizi, kwa sababu unajua kama sasa hivi mashabiki wamezidi kuongezeka.
Yeah, sure.
Mtu anaandaaje event yake, stage ikoje, sound. So unafika hapo unaweka sound ya kimeusho, mashabiki zako wanakuja wengi hapo, nakaa nimepiga show kimeusho na perform na band. Kwa lazima ikae vizuri. Lazima watu wafike pale waridhike, stage kubwa international, kwa sababu napo perform clips zile zinasambaa zinaenda sehemu nyingi. Nikaonekana nimepiga sehemu nyenze, siwezi kukubali.
Mm. Yeah.
Chafua brandi.
Kuna siku uli perform Mbagala na ukazungumzia kuhusiana na Chibu Perfume, ukazungumzia na hii show ya Castlelite Unlocks, ukazungumzia pia kuhusiana na Wasafi Festival ambayo itapita mikoa 10, na mbali ya hiyo ukawa umesema kwamba kutakuwa na utambulisho pia wasanii wengine wa Wasafi kama sijakosea kuhusiana na hilo.
Naam.
Hii ita happen lini?
Kabla hapo Bitovu, show ipi ya Mbagala?
Sikuwa na show.
Amefanya show, nafikiri ilikuwa ni tamasha la bure.
Alikuwa ni Harmonize na
Sikuwa mimi, ilikuwa ni Harmonize na Rich Mavoko.
Naomba nikwambie off air sababu sitoi mention za bure. Taifa moja.
Si ndio Aisha?
Yeah, ushanielewa eh?
Lakini sikuwa na perform mimi, ilikuwa ni kwa sababu ya Wasafi.com na watu wengine na kina Harmonize na Rich Mavoko na wasanii wengine.
Okay.
So ni kweli tutafanya mikoa 10, kuna vitu pia tuko tunamaliza.